Bana, mimi ni Official Rose D kwenye 1 na 2 kwa ajili ya kuhakikisha basi unaweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri, zinasumbua, zimekiki, zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unapataje? Ni kupitia chaneli hii ya Biomedia. Nikukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za Biomedia pale ambako tunakuwa tumeziachilia hapa katika chaneli yetu ya Biomedia. Endelea kusubscribe mwanafamilia, endelea kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kupata taarifa za kwetu. Mimi ni Official Rose D na leo niko na story ambayo Nandy amemjibu Mange baada ya Yammi kudondosha machozi Wasafi FM alipotajiwa jina la Nandy, kumbe alikuwa anamtesa. Sasa Nandy naye amejibu mapigo, amejibu nini? Endelea kufuatilia Biomedia, endelea kutazama story hii mpaka pale ambako tutafikia tamati kwa ajili ya kuyajua yale mengi ambayo yameweza kujiri kwa upande wa Nandy pamoja na aliyewahi kuwa mfanyakazi wake kwenye record label ya kwake ya The African Princess. Sasa mambo yako hivi, story ambayo inatembea sana kwa sasa mitandaoni ni kuhusu msanii Yammi ambaye aliwahi kuwa msanii wa Nandy. Yammi bana, siku ya jana kwenye kipindi katika redio ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, hapa inazungumziwa redio ya Wasafi FM, Yammi aliweza kudondosha machozi, unaambiwa, mbele ya mic, mbele ya kamera, na hii baada ya kuulizwa swali na mtangazaji Real Omi kuwa walimalizana vipi na bosi wake Nandy, maana mwanzo Nandy aliongea kuwa hakumlipisha hela ya yoyote ile Yammi ya kuvunja mkataba, lakini baadaye Yammi aliweza kuongea kuwa Nandy alimlipisha takribani milioni 100 na yupo anapambana kumlipa Nandy fedha zake. Na kuna ukweli gani hapa? Yammi baada ya kujibu swali alianza kulia sasa, yani lile swali ambalo aliulizwa badala ya kulijibu alianza kulia kuonyesha namna gani pengine ana machungu moyoni mwake, na huenda labda Nandy alikuwa akimtesa Yammi, kama sio kwa nini aliye mtu mzima akitoa machozi na mtu mzima, unajua kuna jambo ambalo chozi la mtu huwa alitokagi bure. So inawezekana kuna jambo. Maneno yameweza kuwa mengi sana mitandaoni mara tu baada ya dada wa taifa pia Mange Kimambi kuingilia kati swala hilo na kumshushia kichambo kizito mwanadada Nandy na kutoboa siri mambo kibao ambayo Nandy alikuwa akimfanyia Yammi, kwa maana kwamba alikuwa anamtesa Yammi, ikiwepo kusingiziwa kutoka kimahusiano ya kimapenzi na mume wake Nandy ambaye ni Billnass. Sasa Mange aliweza kusema kuwa si kweli kwamba Yammi alitoka na Billnass, walimsingizia tu. Mange akisema kwamba Yammi ana heshima sana na kusema hiyo kutoka kimahusiano na Billnass haipo. Sasa ni chuki tu za Nandy na kwamba wanawake hawapendani. Lakini pia Nandy alikuwa anasikiliza maneno ya watu ndio yamefanya kumuondoa pia Yammi kwenye record label ya kwake ya The African Princess. Sasa baada ya Mange kuzungumza hayo kwenye interview ambayo bidada Nandy ameweza kufanya, mmiliki wa lebo ya The African Princess aliweza kufunguka mazito baada ya Yammi kulia kwenye studio za Wasafi FM na kuonyesha kama kamtia aibu hivi mwanadada Nandy na kumdhalilisha pamoja na kuchafua brand yake, kuonekana kwamba alikuwa anamtesa Yammi. Bana, ni sio mwingi wa maneno, niweze kunukua ama kuzungumza yale ambayo Nandy aliweza kuyasema kwenye hiyo interview ambayo alisema. Alisema hivi: kweli tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Kwa baya gani ambalo mimi nimemkosea au kumtendea Yammi? Dunia imejaa fake people, ndo maana watu huwa wanaachwa na njaa bila kusaidiwa. Mtu akikumbuka fadhila ya punda mateke, ulikuwa katika hali gani ya maisha? Unashindwa hata kuthamini nilipokutoa. Imeniumiza sana kiukweli, tena sana. Ni unafiki, unaongea na kujilizaliza kinafiki. Mi sina nilichowahi kumfanyia huyo binti. Huenda kuna watu wanamtumia ili kujipatia followers mitandaoni na kujipatia maokoto kwa jambo ambalo sio la kweli. Bana, haya yalikuwa ni majibu ya Nandy mara tu baada ya interview ambayo ameweza kufanya na kuzungumzia kile ambacho kilionekana kwamba ni yeye kutiwa aibu na kuonekana pengine alikuwa bosi mbaya, bosi ambaye alikuwa anamnyanyasa mfanyakazi wake kuhusiana na yeye kufanya kazi na yeye. Lakini zilikuwa komenti za baadhi ya wadau wale ambao wanamfuatilia Yammi, wale ambao wanamfuatilia Nandy, na waliweza kudondosha komenti zao kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea. Nipite na komenti chache tu kwa ajili ya kuona pengine wadau walikuwa na yapi, wadau walikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na hili. Huyu anasema wanatafuta kiki tu.
Hao huenda ndo wameambiwa waseme hayo ili kama kutengeneza bifu na Mbosso na mabosi zao ili wazidi kuzungumziwa. Mfano Mbosso sasa hivi yupo karibu na Alikiba, lakini Ibra toka ameondoka Konde Gang naye anashindana na bosi wake. Sasa basi ni hivyo tu, tafrani. Mziki wa bongo umekuwa wa drama tu, hakuna lolote. Lakini komenti nyingine anasema wasanii ni wanafiki, mbona alipoachana na Nandy alisema hamna tatizo, kwa nini leo aseme kuna tatizo? Mwingine akasema nilichogundua hawa wasanii wadogo wakitoka kwenye lebo lazima watafute kiki kwa njia hii wapate huruma kwa mashabiki, huo ni ufala. Ndio maana yanapotokea ama wanapotea kizembe sana, mfano Chidi, Kili, Angela, Da Prince, Mavoko na wengine wengi, na wanaofuata kupotea ni Ibra, Yammi. Tatizo wakipata kidogo wanasahau fadhila za waliowainua na kujulikana. Lakini komenti nyingine ilikuwa inasemeka hivi, Snitch hakuwahi kujulikana. Kama mimi Nandy ningemfungulia mashtaka na kudai fidia au approve ili mimi nimlipe anachodai. Komenti nyingine ikawa inasomeka hivi, kanafiki hako. Haya, zimekuwa ni baadhi ya komenti za watu ambao wameweza kukomenti kuhusiana na sakata zima linaloendelea kwa upande wa Yammi pamoja na Nandy. Yammi kutiririsha machozi, kububujikwa na machozi kwenye studio za Wasafi FM wakati anafanyiwa interview. Sasa baada ya hizo komenti, mimi na wewe nisogee kwako ambaye unatazama na kufuatilia Bio Media kwa wakati huu, mpenzi mfuatiliaji wetu, unadhani ni kipi ambacho Nandy amemfanyia Yammi ambacho kilipelekea yeye Yammi kudondosha machozi Wasafi FM baada ya kudondosha komenti yako? Ni kwa tu kwamba tutaweza kupitia nayo next video nzuri kabisa kwa ajili ya kuangazia maoni yako ni yapi. Hii ni channel ya Bio Media na kusogezea habari kibao. Cha kufanya ni kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Itakuwa inapendeza. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Official Rose D. Endelea kutufuatilia.